Wakenya wameelezea hisia mbalimbali kufuatia uamuzi wa leo wa mahakama kuu uliobatilisha uteuzi wa manaibu waziri 50 uliokuwa umefanywa na Rais William Ruto, huku kukiwa na wale waliofurahia uamuzi huo wakisema utapunguza mzigo wa gharama za serikali. Kuna wale waliosema kuwa uamuzi utadumisha maamuzi ya rais. Haya hapa baadhi ya maoni yao.
Tulichaguana na serikali ikaanza kazi. Sasa hatutaki mtu akurudisha nini serikali nyuma. Hata wakati wa Uhuru walikuwako. Sasa sioni ile shinda iko hiyo.
Na hivyo koti wamefanya makosa sana, na hiyo ni kutoheshimu wananchi, ni kutoheshimu sisi wenye tulichagua serikali, na serikali tuko na imani na wao, tuwapatie time na ile hiyo serikali inaonekana ni vizuri wafanye kazi hivyo, sisi tunawaunga mkono. Kwa hivyo
Nandi County bado tunashangaa kwa sababu matarajio yetu tulikuwa tunaona kama CAS ni wale wasaidizi wa mawaziri, lakini sasa kama wametolewa bado tunashangaa.
Mbaya sana sababu walitoa kiti ya CS na tulikuwa tumepata CS Nandi County, na tumesikia mbaya sana kama wametoa hiyo kiti ya CS.
Koti imefanya vizuri, au ma-CS wenye walikuwa wamechaguliwa na rais 50 wapunguzwe hata wakuwe ma-CS kama 20 ama 19 hivi, juu saa hii uchumi iko mahali pabaya.
Serikali iliyopita wale wakuwa na CS wao wadogo na maybe plan zao hazikuwa the same na zao wenye wako. Sasa wenye wako wajue venye watapanga mambo yao, si lazima wafuate ule mfumo uliopita.
Mimi nashukuru koti hiyo koti, hata koti unajua wale wanakata hiyo kesi wamesomea sheria. President aache kutumia kifua kutengeneza ati ofisi zingine.
The president promised Kenyans when he was campaigning that he will be giving Kenyans job opportunities. And these 56 are fellow Kenyans whom we are talking about, and they need this employment maybe for their family or to improve their standard of living. So it is unfair for the government to actually nullify their appointment.